Ni yule mtoto ambaye wazazi wake walikufa wakamwachia mali na wazazi wameondoka katika dunia. Kwa sababu wazazi wake waliokuwa wema, ile mali ikawa inapotea, inapotea, inapotea. Watoto walikuwa ni mayatima, ni wawili, wameelezwa katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu akamtuma nabii, nabii mzima, akamtumikie mayatima hawa wawili. Tena sio mmoja, manabii wawili. Maana riwaya nyingine nasema Khidri pia alikuwa nabii. Hawa watu wawili wanatumwa na Mwenyezi Mungu, kashughulikeni. Kushughulika kwenyewe, protect ukuta ule, kuna mali ya watoto mayatima. Sababu nini ya Rab? Kwa sababu baba yao alikuwa mtu mwema. Wema wake Mungu anauchunga mpaka kile walichofanya kinawafikia watoto wao. Naam. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yote haya yanaambizwa katika Suratu Al-Kahf kwa sababu ya wema wa mtu mzima aliyekufa. Tena ulama wa tafsiri wanasema bali alikuwa mzee wao wa saba, hakuwa hata wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Qala in sa'altuka an shay'in, mwisho mwisho wa aya, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Kikuuliza tena usiandamane nami. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faaqama qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynik saunabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma wa amma al-jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Umeona habari? Wema ndo hauozi. Fanya wema. Ghinaka qabla faqrik, shababaka qabla haramik, sahataka qabla saqamik, faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Patiliza uhai wako, tumia vizuri life yako kabla hujafa. Unajua lini utakufa? Walmautu aqrabu ilayka min shiraki na'lik, mauti yako karibu zaidi nawe kuliko soli ya kiatu chako. Kila siku anakukodolea macho ya Israeli, wakati wowote utaondoka. Mimi na wewe huenda ikawa leo au kesho au kesho kutwa au sasa hivi. Wa kam min fata yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri wa kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min ursin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi lailati alqadri faman asha alfan wa alfaina sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Mauti hayo. Ni vijana wangapi tuliwatizama nyuso zao tukawaona mashababu kweli kweli, Tukawapigia hesabu, huyu labda mwaka 2050 huko ndo anaweza kidogo akawa mgonjwa mgonjwa. Kesho tunasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kam min fata yurtaja tulu umrihi, ni vijana wangapi wanatarajiwa kuishi sana. Waqad udkhilat arwahuhum dhulmat alqabr, kumbe washazikwa wenyewe hawajitambui. Maiti mtarajiwa, unacheka ukila, ukienda, ukitembea, ukicheza, ukifurahi, ukiimba, mwili uko kaburini. Ni harusi wangapi tumewapamba tunawapeleka, kumbe roho zao usiku wa cheo zinachukuliwa. Atakayeishi hata miaka 1000, lakini atambue kwamba siku moja atarudi katika kaburi. Patiliza vizuri maisha yako kabla ya uhai wako, kabla ya umauti wako. Usije ukaja ukaomba kurudi katika dunia kama wanavyoomba kila siku, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, ya Rabbi nirudishe duniani, ndo siku yangu imefika hivi ya Rabbi, ndo Israeli kisha kuja, ndo wakati umefika. Anakuja baghta, akifika unakuwa surprise, ndo tayari, kwa sababu kila mmoja ana ambition zake, ana mtazamo, ana tumuh. Kila mmoja katika akili yake sasa inazunguka. Ndio maana ana invest, ndio maana anafanya biashara, ndio maana anajenga jumba la kifahari, ndio maana anaweka mali akiba benki. Anasema hii akiba yangu hii nini nitatumia siku za mbeleni, miaka nikishakuwa mzee, nikishakuwa mtu mzima, nikiwa mgonjwa nitajitibu, nipone, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ana tamaniyati nyingi katika maisha yake. Ni wangapi wanaoacha mali zimekaa benki, wenyewe wameziacha, wameshazikimbia. Bali kuna wengine wanajenga majumba mazuri, hata kulala siku moja halali, anaikimbia. Kaacha kujenga nyumba ya akhira pamoja na kujenga nyumba nzuri ya duniani, akaghafilika mwenzetu kuijenga nyumba yake ya akhira. Na nyumba ya akhira haijengwi kwa matofali, haijengwi kwa zege wala madirisha wala mabati wala nondo, inajengwa kwa amali njema, jinsi ya kutumia wakati wako vizuri. Watu wa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu anatuambia habari zao kubwa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabiya, kwa furaha, yurafrifu ala wajhi, atawaita njoni, njoni, njoni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, nilikuwa na hakika kuipata hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Maisha yameridhiwa na Mwenyezi Mungu, yale maisha yenyewe yana radhi. Sikwambia atakayeishi ndani ya yale maisha. Wapi? Fi jannatin aliya, katika pepo ya hali ya juu. Qutufuha dania, vichumwa vyake havikukalifishi. Maana ukienda shamba kuna wakati mwingine mpaka uchukue ngazi, mpaka uchukue mti mrefu uafikie yale matunda unayotaka kuchuma. Peponi Mtume saa salam anasema matunda yake yanakufuata wewe. Na kuna tunda moja liko juu pale, ile ikipita katika akili yako unalitaka, basi linakufuata wewe. Haya ni chume, unachuma, unakula. La yukallifuka qu'udan rukuban wala qiyama, haikukalifishi. Khudhu kutufuha dania, matunda yake yameregezwa, yamekurubishwa, yako karibu nawe. Allah anasema kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, hanian, furaha leo furaha, starehe leo starehe, Enjoyini, mlijinyima vingi sana duniani, mlikuwa na wakati mzito. Alfajiri maji baridi unakoga, unataka kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal a'la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tabu, dhiki, mali unatoa huku jasho limekutoka kuitafuta, unammegea huyu, unakwenda Maka, zote hivi hanian, leo starehe. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, mmepitisha wakati mgumu katika siku zilizopita. Yaumun mafqud, siku ya jana hiyo, kama imeshakupita hairudi tena ndugu yangu. Sasa kuna yaumun mashhud. Yaumun mashhudi ndio leo tumeishuhudia. Yaumun mafqudi imepita, kama ulitenda ndo umetenda, kama hukutenda ndo yamekwisha. Ukitamani kurudi hairudi tena. Lianna amsi lan yasira ghadi, kwa sababu jana yangu haiwezi tena kuwa kesho, imepita hiyo. Sasa ni yaumun mashhud, ni siku iliyoshuhudiwa. Na hii siku huwa inanadi inakuambia, yabna adam ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanimi fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. E mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya na amali zako zote ni shahidi. Fanya kazi kwa ajili ya ibada, sirudi nikiondoka mimi mpaka siku ya Kiyama. Yaumun mashhudi inakupa habari. Yaumun mashhudi ikiondoka, itakuja yaumun mauud, siku ya kuahidiwa. Tunaahidiwa kwamba itakuja yaumun mauud, ni kesho hiyo. Yaumun mafqudi ni jana, yaumun mashhud ni leo, na yaumun mauudi kesho. Kesho inakuja, tunaahidiwa. Ikishafika kesho, umeshapanga mikakati, nitaweka foundation, nitaweka akiba, nitazuru, nitatenda. Itumie ahadi zako kwa ajili ya Mungu na Mtume. Usiweke ahadi itakayokuwa wabalan alaika yauma alqiyama. Usiweke promise chafu, usiweke mikataba ya dhala ya dhulma, usiweke mambo yatakayokupeleka katika hilaki kwa ajili ya yaumun mauud, siku iliyoahidiwa. Ikishapita kuna yaumun maurud. Tunaijua siku hiyo ni siku gani? Yaumun tas'adu fihi ruhu ila Allah, ni siku ya roho zetu kutoka, siku ya kufa, siku ya Mungu kurudisha amana, siku yetu ya kurudisha amana tulizopewa na Mwenyezi Mungu, siku ya kurudi, siku ya kurudi kwa Allah. Ya ayatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siku ya kurudi. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Anasema mshairi, ewe mja wa Mungu we, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mungu anakukuta unamuasi tu kila siku, hakukuti unamwabudu. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, umesahau kwamba kuna kukutana na Mungu, umesahau kwamba kuna kaburi, umesahau kwamba kuna tani za mchanga juu yako. Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, na iko siku ya kukunja uso, umesahau siku ya Kiyama. Lau lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha Lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Anakuambia hii dunia ingekuwa ina thamani ya kubaki mtu, angebaki Mtume Muhammad. Lakini maadamu mtume ameondoka, haina thamani. Asitarajie mtu naye yoyote kubaki katika hii dunia. Kama utabaki kwa ajili ya hii dunia, dunia haitobaki kwa ajili yako, itaondoka. Sasa itumie vizuri, ipatilize vizuri hizi siku hizi, zisije zikakupita bila ya kuzishughulikia. Yaumun mafqud, yaumun mashhud, yaumun mawud wa yaumun mawrud. Yaumun nastariddu al-amanat, yastariddu Allahu al-amanat. Amana Allah anazichukua roho. Khuruji, roho inaambia toka, irjii, rudi. Unarudi bwana, unaona watu wanalizana nyumbani kwako, maskini wala hajaona maisha, ni juzi tu ndo amepata kazi, masikini ndo mshahara wake wa kwanza hata hajautumia vizuri, masikini nyumba yake ndo kajenga kisha paka rangi anataka kukaa, masikini ndo kaoa juzi, masikini ndo kaolewa juzi, masikini hazishi, masikini masikini. Wewe usharudisha amana kwa Allah. Huko malaika wanasubiri kukupokea. Sijui kama utapokelewa kama Saad ibn Muadh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ihtazza arshu rrahman limauti Saad, arshi ya Mwenyezi Mungu imetikisika kwa mauti ya Saad, kwa furaha. Kila inapopita roho, ruhu man hadhihi, ruhu man hadhihi, roho ya nani hii, roho ya nani hii? Fayuqalu ruhu fulan ibn fulanin biahabbi asmaihi, anaambiwa roho hiyo ya fulani bwana, mwana wa fulani, kwa majina yake mazuri alikuwa akiyapenda. Summa yuqalu, kisha inaambiwa afrishu ruha abdi ila illiyin, leteni roho ya mja wangu ipelekeni pahala panapoitwa Illiyin. Wama adraka ma illiyuna kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Watu wema hao, inatulia. Ukishakaa katika kaburi, sisi tunabeba, tunampeleka mtu, malaika wanasubiri huko kwa hamu, na roho yenyewe inasema, inasemaje? Asri'u bi, nipelekeni, nipelekeni, mbona mnanichelewesha? Kwa sababu kuna mazuri kule nasubiri. Nipelekeni, nipelekeni. Sisi tunabeba, tukikubeba wanne, wawili mbele, wawili nyuma. Wahammaluni ala aktafihim arbaa min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni, wanne hao, wawili mbele, kama ni wanao, kama ni wajukuu zako, kama ni majirani zako, kama ni marafiki zako, hata maadui zako. Hujidai siku ile ndo wanakuhurumia sana bwana, tukamzike. Almuhimu pale ni kile ulichokifanya wewe, sio waliobeba wala sio wanaokupeleka. Wewe umefanya nini? Fa in kana khairan, ikiwa ni mtu mwema, fa khairun ma tahmiluna ala aktafikum, nabeba jeneza bora. Wa in kana ghaira dhalika, ikiwa si mwema, fa sharrun ma tulquna ala aktafikum, mmebeba mzoga juu ya mabega yenu. Na huko nakokwenda, huko nakopelekwa, anasema ila aina tadhhabuna biha ya wailaha, mnanipeleka wapi? Niacheni. Kwa sababu anakokwenda ni kubaya kuliko alikotoka. Wapi unapelekwa tu, unataka usitake. Ila rabbika yawma idhin almasaq, unapelekwa wapi? Ila rabbik, kwa Mola wako ndo mashukio. Ila rabbika yawma idhin almasaq, unapelekwa kwa Allah. Nini unacho sasa? Kitu gani unaringia? Fala saddaqa wala salla, hakusali wala hakutoa sadaka, hakusadikisha. Walakin kadhaba watawalla, Kiburi ndio kilikuwa kimemjaa katika dunia na kukadhibisha. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alikuwa akijiendea kwa watu wake kwa gogi na maringo. Aula laka fa aula thumma aula laka fa aula, adhabu yako, ole wako wewe, tena ole wako. Husali, hutoi sadaka, una kiburi, una gogi, unajitapa, unajiona. Aula laka fa aula, maangamivu juu yako, kisha maangamivu juu yako. Thumma aula laka fa aula. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhani mwanadamu ameumbwa bure bure tu. Umeumbwa kuja kusali, umeumbwa kuja kufanya ibada, uachiwe tu kufanya unavyotaka. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, kiburi cha nini? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, wewe si ni maji yaliyotoka katika njia ya kupita haja. Tena umepita katika njia mbili zenye kupitisha haja, njia ya babako yenye kupitisha haja na njia ya mama yenye kupitisha haja, zote umepita. Si wewe ni maji machafu? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kisha unajiona mbele ya watu, unajitapa, unaringa. Annasu min jihati tamthili akfau abuhum adamu wal ummu hawau fa in yakun fi aslihim sharaf yufakhiruna bihi fattinu walmau ma alfakhr illa li ahli alilmi annahum ala alhuda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'dau fafuz biilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahyau. Imam Ali anasema kama mtu anataka kujifakharisha ajifakharishe kwa udongo na maji, asijifakhirishe sijui kabila langu, sijui mimi rangi gani, sijui mimi nina cheo gani, sijui nina thamani gani, sijui wewe nini. Unajifakhirisha nini? Ndo hapa Mwenyezi Mungu ametaja kule, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, anakwenda kwa gogi, kwa kujiona, kwa sababu ni mutakabbir, kwa sababu yeye ni bani fulani, anatoka ukoo fulani, ana kipato fulani, ana rangi fulani, ana jamaa fulani, anatoka ukoo fulani, anatoka kabila fulani. Mwisho huko anamwambia alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani huu si alikuwa ni manii tu yaliyotoka kutoka katika uti wa mgongo wa baba ukataallaq na jidari rahim katika uterus ya mama. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, akawa sasa ni tonge, ni pande la damu, akaumbwa akawa sawa. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha, akawa mbegu mbili ya kike na ya kiume. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Unabebwa. Wahammaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni wa awda'uni ila almihrabi wansarafu khalfa alimami thumma jaa yuwaddi'uni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Waliponibeba wakanipeleka msikitini, wakaniweka mbele ya kibla. Wa audauni ila almihrabi wansarafu, wakaondoka khalfa alimam, nyuma ya imam. Thumma jaa yuwaddiuni, amekuja kwa ajili ya kuniaga. Umo ndani ya jenaza amekuja kuagwa. Utasikia tukauage mwili rasmi, whatever utakavyoagwa ndo unaiaga dunia hapa. Unaacha kilio, vitoto vidogo, unaacha wake, unaacha mali, unaacha dunia, unaacha kila kitu, unakwenda kwa Mola wako peke yako. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, Allah anasema mmetujia kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Ukitiwa katika kaburi peke yako, huna mtu mwingine, uchi kama ulivyozaliwa, na utakapofufuka ndo hivyo hivyo, kila kitu kilichotoka katika mwili kitarudi. Huna chochote isipokuwa amali yako tu. Watu wanakuja wanakusalia, Allahu akbar, sallu alayya salatan la rukua laha Wala sujuda laalla Allaha yarhamani, walinisalia sala isiyo na rukuu wala sujud. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Salatul mayit, hakuna tahiyatu humo, hakuna tashahud alawwal, hakuna tashahud alakhir, hakuna subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal azim. Allahu akbar, takbira nne. Mbona hamsujudu nyie? Tusujudu wakati mwenyewe huyu tunayemsalia hata kusujudu alikuwa haji kusujudu hapa. Kama alikuwa kisujudu, je, mbona hamsujudi? Anasema kwa sababu hii pati ya kusujudu mwenyewe kishaitekeleza. Kwa hiyo sisi tunatekeleza huu wajibu wetu wa fardhu kifaya, tunampeleka mwenzetu kwa aina hii, tunampeleka kwa aina hiyo. Ma ajmala alislam, ni uzuri ulioje wa Uislamu. Unapelekwa kwa Mola wako kwa aina ya sala.